Eh? Si ndivyo? One of the best player. Mchezaji ambaye amecheza Simba kwenye kiwango cha juu sana. Mchezaji mwenye quality mpaka sasa hivi hivi tunavyozungumza ameacha kucheza competitive football inaweza kufika miaka 10 labda kama sijakosea. Lakini umeona quality yake. Kwa hiyo tutaka leo muone. Kuna mtu anaitwa Terry Maona. Mmemwona leo?
Sure.
Anajua sana mpira. Anafanya shughuli zake tu, acheze hata huo mpira wenyewe. Si ndivyo? Ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa. Nimemwona Ajibu amekuwa kwenye bahati nzuri, wengi kati yenu nafikiri mmeshamuona akiwa anacheza kwa sababu hajaacha muda mrefu mpira. Mpaka sasa hivi nafikiri alikuwa anamalizia na KMC. Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wanatoka kwenye level ya mitaani, nimemuona Mashaka Pogba hapa na wengine mbalimbali. Dhamira ni kwamba tutoe fursa kwa vijana ambao wana talent kubwa waweze kuonekana pia. Na nyinyi waandishi mmekuwa na nguvu kubwa sana. Na tutaka kuthibitisha hili. Mmeona leo kijana yule mdogo tu, taarifa yake juzi imetoka kidogo tu. Leo umebadilisha maisha yake. Anaweza kupata udhamini wa kwenda kusoma Fountain Gate. Na hiyo ndio nguvu ya waandishi. Natakiwa mjue hiyo nguvu mliokuwa nayo ni kubwa sana. Mkitaka kumjenga mtu anaweza kajengeka, na mkitaka pia kumbomoa anaweza kubomoa. Kwa hiyo tasnia mmeibeba mkononi.
Rais, inaonekana kwamba ni rais ambaye upo karibu sana na waandishi wa habari. Tunaona ligi imesimama, sijajua ulifikiriaje, ilikuwa ni ndani ya muda mfupi au ilikuwa ni lengo la muda mrefu kusema kwamba labda ligi ikisimama nitaform kitu fulani kwa ajili ya kuweza kuwa karibu na waandishi wa habari, tuweze kucheza mechi za kupata mahusiano, vitu kama hivyo?
Mimi na bahati nzuri mimi niko karibu sana na jamii ya mpira. Unajua ecosystem ya football inawahusu watu wengi sana. Waandishi ya mchezi mpira lakini na mchango mkubwa sana na wadau mbalimbali. Mtu ambaye amenisukuma kwenye hili ni Mkenge. Mkenge ndo mtu ambaye amenikumbusha, ananiambia President, kuna mapumziko hapa, tufanye jambo. Kwa hiyo Mkenge, maua yako haya.
Asante.
Watu unajua binadamu wengi wanasemaga mazuri ya mtu akifa, si ndio?
Yeah, sure.
Hii specifically Mkenge ndo ambaye amenikumbusha na nikamwambia sawa tuiandae, na leo tumefurahia hapa. Kwa hiyo tunakushukuru kwa hiki ulichokifanya na ni sababu njema ya kujenga mahusiano. Hapa nyie kuna watu wengi ambao kama nilivyosema hamjawahi kuwaona, wengine leo mmewaona, mmekutana nao, lakini tupata nafasi ya kuzungumza. Lakini nimeleta pia good impact ya huyu kijana ambaye leo amepata udhamini. Nimebadilisha maisha yake, si ndivyo? Na mimi nawashukuru sana. Kikubwa ni kwamba tuendelee kushirikiana. Sisi tuko hapa leo kama ni sehemu ya uongozi kwenye vilabu vya mpira, na tukitoka hapa tunatakiwa tuwe tuna mahusiano makubwa zaidi ya kusupport nyie mna taarifa mnazohitaji, na sisi pia tunahitaji coverage kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya kushirikiana, na timu yetu sisi itaendelea kuwafunga. Yaani hatutawacha. Leo mmekuja vizuri leo afu umekeka watu wapi wapi. Nimesikia kuna waandishi kutoka sijui Libya sijui wapi. Sisi tunawapima tu, mechi ijayo tutaongeza level ya juu kidogo na tutamalizana na nyie tena. Kwa hiyo nawashukuru sana, kila laheri na muwe na jioni njema.
Shukrani sana.